Hawa ni baadhi ya wananchi kutoka katika maeneo mbalimbali ya Unguja ambao wamefika eneo hili la soko la Unguja Ukuu Kaipwani kwa lengo la kununua samaki. Bwana Mwinyi Mwaka Mwinyi ni mwenyekiti katika soko hili ambapo kwa zaidi ya miaka 6 sasa amekuwepo katika maeneo hayo, na hapa anatuelezea utaratibu ulivyo katika soko hili.
Huu mji unaendeshwa na bahari, kilimo kidogo kuliko bahari. Katika tumia basi 90 wavuvi, labda 10 tu ndo wanabakia wakulima, wafugaji na shughuli nyingine nyingine. Sasa kwa hivyo ikajiri watu wakaliandaa hili soko, likaandaliwa hili soko. Bahati nzuri kiasi miaka 6 hili soko tangu kuanzwa. Lilianzwa kwa juhudi ya wananchi wenyewe. Haya mawe yalichukuliwa shambani kwangu mimi mwenyewe binafsi hapa ninazungumza. Ndo walikuja wakachukua, nikawapa ruhusa, wakafanya msingi, wakafanya kila kitu. Hapa pana madalali wanne. Kazi yao kunadia samaki. Na hawa madalali, kila dalali ana karani wake wa kupokea pesa ambazo zile za kuweza kutolewa hisa ya soko. Na hii hisa ya soko ikishapatikana inakabidhiwa kijiji. Kijiji kinasaidia mambo mbalimbali. Kinasaidia walemavu kama siku za sikukuu kuwasaidia pesa ambazo na wao wajioni wako duniani. Unaona? Kinawasaidia wazee, kinawasaidia mtu kagongwa na samaki huko ukazama, yanatoa mafuta anakwenda okolewa, anakwenda chukuliwa. Unaona? Yani zinatumika mtu akifiliwa hapa kijijini anapewa kipondo cha mchele kama mfiwa anafarajiwa. Unaona? Matangi ya maji yale yanapewa umeme baadhi ya wakati ya pesa za umeme ili aweze kujikidhi kwa wananchi waweze kujisaidia kupunguzwa ni pressure ya matumizi ya maji. Ushafahamu? Na bahati nzuri hata kama mpira wa maji umeharibika, wanatoa pesa unatiwa mwingine mpya. Halafu yake pia wana tangi limeharibika, wanasaidia mafundi. Misikiti hii pia wanasaidia umeme. Hili soko sasa hivi watu wamelizoea, na unajua kitu kikawa maarufu, watu wanahadisiana na yanasema mimi kesho nataka kuja. Leo utaona magari baadaye, magari tele hapa utaona tayari yamejaa hapa. Ukafahamu zaha, bei za samaki inategemea walaji na hali ya hewa ilivyo. Kuna baadhi ya siku inakuwa samaki rahisi tu, lakini kuna baadhi ya siku hali ya hewa ngumu.
Licha ya shughuli mbalimbali zinazoendelea katika soko hili, lakini pia zipo changamoto wanazokabiliana nazo.
Kwa soko hili changamoto zipo nyingi tu. Changamoto zipo nyingi. Changamoto ya kwanza, hili soko bado halijawa la kimataifa. Ushaona, eh? Kwa sababu soko la kimataifa linakuwa na mafriza yake, linakuwa na umeme wa kuweza kulaza samaki wa kutosha. Linaweza likawa wageni wanaweza kuja hapa akaharibikiwa akapata angalau pa kujistiri pa kulala, lakini yote hamna hiyo. Anakuja hapa anakuja asubuhi, akesha ende zake. Tena ikafika jioni hala pa kufanya lolote, atatetemeka kwa baridi, bado hilo unaliona liko wazi lote. Unaona? Halafu yake pia kuna changamoto ya bahari yetu hapa. Ufuko ulikuwa mbali sana huo, ushafahamu? Lakini kila siku bahari inapanda juu kidogo dogo. Sasa kupanda kwa bahari ni changamoto la soko. Iko siku maji yatakuwa hapo chini ya soko na ndo linaanza kupasuka hilo au linaanza kuharibika.
Nimezungumza pia na Ali Hassan Hussein ambaye yeye ni mmoja wa dalali katika soko hilo, ambaye shughuli yake kubwa hasa ni kunadia samaki kwa wateja ambao wamefika katika soko hili la Unguja Ukuu Kaipwani.
Hapo zamani ilikuwa hatuna soko, lakini ilikuwa wanaporudi wavuvi, kina mama wote walikuwa wanatumbukia baharini kule wanafata samaki. Kwa bahati tulifanya kama masahara tukuboresha ili soko, tuliweka kibaraza chetu chini ya ujiti hapa, tukatunanadia. Baadaye tulipoona changamoto imekuja, tukaamua kujenga ile soko. Wanunuzi wao wenyewe wanapenda hasa kwanza kuja soko la Unguja Ukuu, kwa sababu wanahisi kwamba wanapata samaki na bei nafuu. Kwa hivyo magari mengi ndo tunayaona kama haya hapa, na wao ndo watu wengi wanatoka mjini hasa wanapata samaki wa Unguja Ukuu. Wavuvi wetu wanakuwa wanapata tabu, ushafahamu, kwa sababu wanaweza kaja, wanakuja watu kama watu wa serikalini, wana kama wale wazamizi Huwa wanapata tabu sana, kwa sababu wanapokwenda basi wale askari wale wa baharini wanaweza kumkuta mtu yuko chini anafanya shughuli zake za uvuvi, wanalikamata boya wanamtikisha, basi baadaye anakuwa anapata athari. Kwa hivyo mimi nahisi kwamba kwanza wasichukulie hatua kama zile, kwa sababu wanapochukulia zile zana zao za uvuvi inakuwa na sisi hapa wanaturejesha nyuma huku katika soko letu, kwa sababu sisi tunategemea wao.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.